Amen. Wahubiri walipokuja wakatuonyesha kwamba sisi hatuna kitu. Nabii alikuwa aende kuwanyang'anya watu kitu walichonacho, ila anasema alikuwa anaenda kujaribu kushirikisha jarife lake lile kushirikiana na wenzake ili kuwasha moto zaidi.
Amen.
Kumbe tayari hata kama jarife walikuwa nalo fupi ni jarife.
Amen.
Haleluya!
Amina.
Hata kama walikuwa na wazo dogo ni wazo, ni swala la kuliongeza, sio kwamba sina ninacho.
Amina. Yes.
Haleluya! Ni majira tu ya kukuza hilo wazo lako.
Amina. Amina. Amen.
Wajumbe hao walipokuwa wanakuja zile nyakati saba za kanisa, sio kwamba watu walikuwa na kitu, walikuwa nacho, ila ilikuwa ni kuendeleza kile walicho nacho, sio walikuwa wako empty.
Amina.
Hapana. Alipokuja Wesley, watu wa Luther walikuwa na kitu, kutokea kwenye hicho kitu kikawa kitu kikubwa zaidi, kuzaliwa kutoka na kingine zaidi, sio kuwa hawakuwa na kitu. Ndiyo maana leo hii jina wabarikiwe.
Amen.
Amen. Sisi wenyewe, yaani huyo pepo alifanya kazi kubwa. Haleluya.
Amina.
Huyo pepo alifanya kazi kubwa. Unaona mbegu ya uteuzi uliyowekewa ndani yako, siiweki mimi leo, wala hakuna mhubiri anaiweka, ni Mungu anaiweka.
Amen. Amina. Yeah. Amina.
Inachohitajika kufanyika ni nini? Wewe ni kwenda uweponi mwa Mungu.
Amen.
Huyo tunayemuita malaika wa agano ni anointing, ni upako.
Amina.
Upako ule unapokuja, kazi yako wewe, hicho walifanya tukaachia wa Pentecoste, wakasema ni cha Pentecoste. Kazi ya mtu alichonacho ni kwenda kushukuru Mungu.
Amina.
Mhubiri anapokuja, huyo anashukuru kwamba kumbe mimi ni mwana wa Mungu.
Amen.
Akienda uweponi, thank you Jesus.
Hallelujah.
Asante Bwana, kumbe mimi mwana wako, mimi ni mtoto wako.
Amen.
Ile anointing inakuwa materialized.
Amina. Amina. Amen.
Watu hata hawajui namna ya kuamsha hicho kitu walichonacho. Ndio maana hata makanisani wanakuwa wamekufa. Ambapo makanisani ni kwenda kumwagilia hicho kitu ulichonacho.
Amen.
Unaenda kumwagiliaje? Kwa kusema hosana, amina, haleluya.
Hallelujah. Amen. Amen.
Sio nasema amina kwa mchungaji wala kwa kanisa, ni amina juu ya kile alichopanda ndani yako.
Ah. Amina. Amen.
Do you understand me?
Amina. Amen.
Maandiko yanakuambia wewe ni mwana wa Mungu, kwa unaitikia amina juu ya kile kilichopo.
Amina.
Kwa this season hakuna mtu anakumwagia mafuta kama walivyokuwa wanamwagiana kule Agano la Kale. Ni wewe unajimwagia mafuta kwa kusema amina.
Naam. Mwenyewe amina. Amina.
Unaposema amina unajitia mafuta kama Samueli alivyotiwa mafuta,
Amen. Hallelujah.
ndipo unainuka katika nguvu zako na unaona unaanza kubadilika.
Amina. Amen.
Kuna kitu kinakuonyesha wewe cha tofauti, kwa sababu umekubali kile ambacho Mungu alipanda ndani yako.
Amina. Amina. Amen.
Haleluya!
Amen.
Shetani alipokuja akahakikisha kwamba watu wanasikia neno ila hawaamini hata hicho ambacho Mungu amewaambia walicho.
Ndio.
Hata kama mhubiri akija akamwambia wewe ni mbegu ya Mungu, hawezi kukaa akatafakari asema how, akaona ukuu wa ile jambo vile lilivyo, hana muda.
Mm.
Yani yeye mwenyewe hajiamini.
Naam.
Mungu ili afanye haya mambo alijiamini yeye mwenyewe.
Amen.
Maana Mungu ndiye imani mwenyewe.
Amina.
Inabidi uwe imani wewe mwenyewe.
Amen.
Imani tunasema imerejeshwa, sio makaratasi.
Amina. Yes. Hapana.
Imani ni watu, wewe ndiyo imani.
Watu. Amen. Amen. Amina.
Wewe unafanyika hiyo imani mtu inayotembea.
Amen.
Ukiamini nini? Ukiamini kuwa wewe ni mbegu seed iliyopandwa na Mungu.
Mm. Hallelujah.
Dada, huwezi kuwa mtu wa kawaida ndugu, hata siku moja.
Yes. Amina.
Hakuna kitu kitakuzuia, hamna.
Amen.
Utaishi kwenye uwepo wako wa tofauti, na watu watakushangaa siku zote, hivi ni mtu wa aina gani?
Amen.
Mbona inaonekana kama ni mtu aliyeridhika sana? Kwa sababu unaishi kwenye ulimwengu mwingine, sio ulimwengu wa kawaida.
Amina.
Amen.
Amen.
Wahubiri, jina wabarikiwe. Wahubiri kwa hili wanalaumiwa sana, na mimi nawalaumu sana.
Ni kweli.
Wahubiri hawakutufundisha kuamini hicho kitu tulichonacho ndani.
Naam. Kabisa.
Ndio maana hata mtu ukimwambia kwamba utatupa kitu kesho, utatupa kitu kesho, utuandalie somo kidogo, mtu anaogopa, yaani haamini. Nabii aliwahi kusema, akawa anazungumzia yeye na ndugu Nani aliyekuwa mchungaji wa maskani ya Bwana? Ndugu Nevo. Akasema nini? Akasema nimemwambia tu asubuhi. Akasema ninaamini anacho kwa sababu hakuna kingine, ni Kristo.
Amen.
Kwani aliyepandwa ndani yetu ni nani? Kristo, tumaini la utukufu. Ndiye aliyepandwa ndani yetu.
Amina. Amen.
Kwa hiyo nikimwambia kuwa kesho tupande tuzungumzie kitu, atasema kile alicho nacho ambacho ni Kristo.
Hallelujah. Amina.
Ila kwa sababu watu hawakufundishwa na hawakuelewa, na wahubiri wenyewe wakatumia hiyo opportunity kwa ajili ya kuwatawala watu, sababu ni roho ya Unikolai ndio kusudi yake ilikuwa hapo, kwa sababu kama huna kitu utakuja uniabudu mimi. Haleluya.
Amen.
Do you understand me? Maanake mimi nitakuwa mkubwa zaidi yenu. Mimi sio mkubwa, mimi ni ndugu miongoni mwenu.
Amen.
Haleluya. Hakuna mkubwa miongoni mwetu, sababu nilicho nacho na wewe nacho.
Amina.
Sisi ni sare sare.
Amen.
Hii ni ofisi tu kwa majira fulani, lakini sisi wote ni ndugu na dada.
Amen. Amina.
Shetani akatumia hiyo lupu ili awatawale watu, na actually amesucceed kwa sehemu, lakini tunamshukuru kwa ajili ya malaika wa nuru. Haleluya!
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya malaika wa saba kwamba bado yuko mahali.